Bana, niambie kwanza, kuna sauti nyingi nimesikia. Kiasili wewe ni mtu wa wapi?
Bwana, mimi mtu wa nimechanganya, baba mtu wa Dodoma, mama mtu wa Tanga.
Wewe umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Dodoma.
Umekulia wapi?
Nimezaliwa Dodoma, nimekulia Dar.
Elimu yako?
Elimu yangu nimesomea Mpwapwa. Lakini sijasoma sana, nimeshia darasa la 4.
Mpwapwa. Kwa nini uliishia darasa la 4?
Maisha na baba alivyofariki na mimi shule ndo kama yani basi.
Hivi vitu kama hizi sauti ulijifunza wapi?
Mimi nilijifunza, sijajifunza, ni kipaji hichi. Nilikuwa toka mdogo kila nikicheza na wenzangu nalia kama kuku. Umeona bwana, inakuwa na sauti sauti nyingi sana, naweza nikafoka kama redio. Umeona? Sasa jinsi ninavyokuwa na vile vitu na mimi sijaviacha na kuwa navyo. Hadi leo hii kama hivyo umeweza kuvisikia hivyo vitu.
Unalia kama redio.
Yaani nilikuwa naweza nafoka kama redio, sema nimesahau kidogo, lakini nikitulia unasikia kama mtu unatafuta stesheni, una search search, vitu kama hivyo.
Na hivi vitu kama sauti za wanyama mbalimbali kama mbweha nini umejifunza wapi hizi?
Hizo yani mimi ni kwa kipaji, yani nikisikia tu na kopi inakaa kichwani.
Oh.
Yani kwa kama kipaji, mwingine kwa yani kwa mwingine hawezi kujua. Maki kila mnyama analia ana maana yake. Kuna mbuzi analia, huyo mbuzi kagoma kwenda, hataki kwenda, yani katolewa sehemu aliyozoea, anapelekwa sehemu ngeni. Hata wewe mwenyewe unaweza ukagoma. Niacheni bwana, vitu kama hivyo.
Sasa hizi hali kama hii hapa, wewe shughuli zako kwenye maisha unafanya nini kuendesha maisha?
Shughuli zangu mimi kuendesha maisha kama hivyo, mtu ana shughuli yake, harusi, kitchen party, mara nyingi nakuwepo maeneo ya Masaki Masaki kule kidogo kwa shua kule, nakutana na washua, unafanyia michezo kidogo, unachukua chochote, maisha siku zinaenda, maisha
Unaingia kwenye sherehe nini ukifika pale?
unaingia kwenye sherehe, watu wanakutunza, basi maisha yako yanaendelea.
Staili gani inakupaga mpunga sana?
Sasa nyingi zinanipaga mpunga, sauti kama hivyo ya mtoto anolilia vitumbua, mtoto wa Masaki, umeona bwana.
Kikawaida unaweza kupata paka shilingi ngapi? Kikawaida unaweza kupata paka shilingi ngapi?
Kikawaida kwa haraka haraka napata 25, hela kula tu, yani kwa haraka haraka tu yani. Lakini kama mtu ukinichukua ukumbini kidogo na shughuli yako harusi, hapo ndio hizo gharama zingine.
Mnaelewana sasa.
Tunaelewana hapo gharama zingine.
Mbali na hivyo vitu vingine unafanya nini?
Baadhi ya hivi vitu vingine mimi mwenyewe nafani vile vile najua kutengeneza maandazi, vitumbua, idea yangu.
Mpishi kumbe.
Mpishi mzuri.
Masapta sapta nini?
Naweza kupitia wali nyama na kupikia wali nyama, wali samaki, yani madikodiko kama hayo, yani vile vile na ujuzi wa kuchoma chipsi. Mpikaji wa chipsi mzuri sana yani. Yani kuwaunga kuku unavyojua kuwaunga ili hata mtu mteja, mtu akila anakuwa na testa.
Kwa roast roast nini?
Kwa hiyo fani kama hizo mimi zote ninazo.
Bana, sasa mimi kitu ambacho kinanishangaza ni uwezo wako wa kuwa na sauti hizi nyingi. Uona sauti ngapi ambazo unazimudu unajua kabisa?
Mimi nakuaga na sauti nyingi, sema ndio hivyo kwa leo niko vizuri lakini siko vizuri vile, make kuna kilio unasikia mtu kalia labda kaachwa na mme wake, mwanamke analia kaachwa na mme wake, umeona bwana?
Tupe hiyo.
Vipo vingi vingi. Sasa ndio hivyo zamani kwambia leo kidogo nimekaa vibaya, lakini kilio cha mwanamke aliyoachwa na mme wake, sasa naomba samahani.
Kama hicho cha mwanamke analiaje?
Kisa nini? Kisa Kigoma kimemponza. Nisamehe mume wangu mimi. Nitaenda wapi mume wangu? Naomba nisaidie majirani jamaa. Nitaenda wapi baba Asumani mimi? Naomba nisamehe mimi jamaa. Nisamehe baba Asumani. Vitu
Wewe kuku gani huyo?
huyo kuku yani huyo kuku anatetea yani.
Kuku ana milio mingi mingi kwa mfano.
Maana huyo kuku analia hapo, kashamwona mwanae akashikwa na kunguru, anamilia mwanae hapo. Huyo mtoto wa kuku aliyokamatwa na kunguru anaomba msaada. Sasa baada huyo utamsikia mama kuku anamilia mwanae.
Yaani hapo anamilia mwanae. Sasa baada huyo utamsikia huyu paka anaolalamika na njaa, akashakuona unakula wale samaki, yeye anataka samaki. Panya akamate paka wa mjini huyo. Huyo paka analalamika hapo ana njaa. Ajala hapo ana masaa mawili. Sasa baada huyo utamsikia huyo mbuzi aliyogoma kwenda sikukuu bado siku tatu. Huyo mbuzi aliyogoma kwenda sikukuu bado siku tatu. Sasa baada ya mbuzi aliyogoma kwenda utamsikia huyu mbwa aliyopushwa na kitu kizito.
Kwanza kwenye mbuzi, kabla ya mbwa, kwenye mbuzi pale kuna beberu. Beberu hivi linaliaje?
Kwenye mbuzi kuna beberu.
Kwa mfano beberu. Beberu sasa umeona mbuzi amegoma hapo beberu.
Oh. Oh. Hilo beberu hilo. Sasa bado beberu utamsikia huyu paka anasumbuaga watu saa 7 usiku. Mipaka shume ile, mipaka wanga. Hiyo mipaka wanga, mipaka shume inasumbuaga watu saa 7 usiku hapo.
Ikiwa mingi inakuwa bado inabishana bishana mipaka.
Inabishana bishana hapo inakuwa hatari. Sasa baada huyo utamsikia huyo mbwa mwitu huyo. Na huyo anaitwa mbwa mwitu. Sasa baada ya mbwa mwitu utamsikia huyo mbwa aliyomwona kama mwizi au mgeni anaingia anagonga mlango, lakini huku anachungulia chungulia. Sasa huyo mbwa anambwekea. Huyo mbwa muoga huyo. Sasa hapo anamkaribisha mgeni kwa kumbwekea. Sasa baada huyo utamsikia njiwa wa porini anaitwa tetele. Huyu njiwa wa porini anaitwa tetele huyo. Huyo anaitwa tetele, huyo njiwa pori huyo. Sasa baada ya njiwa pori utamsikia kondoo aliyopotea porini. Huyo kondoo aliyopotea porini. Sasa baada ya kondoo aliyopotea porini utamsikia huyo mnyama porini, huyo anaitwa kima. Hapo anafurahia mahindi mengi. Au. Au, au. Au, au, au. Au, au, au. Au, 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 au. Au, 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 au. Huyo anaitwa kima. Sasa baadaye utamsikia ndege wa porini anaitwa dudumizi. Na huyo dudumizi huyo. Sasa baada ya dudumizi utamsikia mtoto wa Masaki anaolilia sambusa za nyama.
Huyo mtoto wa Masaki, mtoto wa Kishua analilia sambusa za nyama. Sasa baada huyo utamsikia mtoto wa Manzese anaolilia vitumbua. Mtoto wa Manzese analilia vitumbua saa 12 alfajiri. Nyumba nzima watu wameamka.
Kaka Vyogo.
Huyo mtoto wa Manzese analilia vitumbua. Nyumba nzima watu wameamka. Saa 12 alfajiri. Sasa baada huyo tutamalizia na huyo mbwa anayelalamika na njaa hajala na masaa 4.
Mzee Wamikito Nunu.